Wakala mpakani Namanga wamesitisha shughuli baada ya maafisa wa afya nchini Kenya kutokubali vyeti vya COVID-19 kutoka Tanzania, jambo ambalo limewaudhi viongozi kutoka upande wa Tanzania kiasi cha wao pia kuzuia magari ya masafa marefu kuingia nchini humo. Wakala hao wameudhika na hali hiyo na kuapa kutorejea kazini hadi nchi hizi mbili ziafikiane.
Tumeamua sisi kama agents hatufanyi kazi kifo hatufanyi kazi mpaka serikali ije ituambie tunafanyaje kuhusu kupima madereva.
Hali kwa sasa hivi hakuna kazi yoyote inaendelea. Hata wewe mwenyewe unaona magari yamepark tu. Wenyewe kila wakati Tanzania wanaenda chini, wananyenyekea, wanawakubalia vile wamesema. Kila saa wanavunja uhusiano wetu na Watanzania.
Vilevile, wakala hao wanataka kuwe na kituo kimoja kinachopima madereva hao kwa ushirikiano wa nchi zote mbili ili kupunguza mvutano baina yao.
Yani, this one we are not requesting. We are saying it has to be joint. We are tired of this business. Today we are here, tomorrow we are there. Simply because one nation is not trusting the other one. So it is only fair if we can do joint testing.
Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe kwa upande wake anashinikiza mpaka wa Namanga ufungwe kwa madai kuwa madereva kutoka Tanzania wanaitishwa hongo ili kukubaliwa kuingia nchini Kenya.
Sisi tumepata malalamiko, hasa ofisi yangu. Cha kusikitisha ni kwamba wale watano ambao walikuwa wameonekana kwamba ni positive walienda upande wa Kenya, wakaambiwa watoe shilingi 2,000 za Kenya, wakatoa shilingi 2,000 rushwa, wakagongewa vyeti vya COVID kwamba viko certified na wao wako negative, na wakaondoka kuelekea Nairobi.
Suala ambalo madereva wa Tanzania wanasema hata ukipatikana na korona unaingia nchini bora ukitoa rushwa.
Unakuja hapa na certificate imetoka Tanzania, ukipeleka pale afisa wa Port Health Kenya atakwambia hii haiwezi kuaminika. Hata kama anataka kuamini, inabidi utoe pesa. Sawa. Kuna baadhi ya wenzetu wamekuwa wametoa shilingi 2000, unagongewa unaenda. Hii ugonjwa imekuwa kama siasa, imekuwa kama biashara, lakini inaturudisha nyuma.
Mwaisumbe amesema kuwa nchi hizi mbili zinategemeana, lakini Tanzania haitashurutishwa kamwe.
Sisi kama Tanzania, nchi ambayo iko huru, nchi inayojitegemea, hatuwezi kuendelea kutolerate kwenye jambo hili kwa muda mrefu, kwa sababu ni kwa muda mrefu sasa jambo hili limekuwa likitusumbua.
Hata hivyo, wafanyikazi kutoka kwa forodha katika nchi zote mbili wamerejea nchi za uraia wao, kwani matrela na malori kutoka upande zote mbili hazipiti mpakani.
Sasa madereva walipoleta certificate zao Kenya zikakataliwa, na hilo jambo likaleta rabsha kule Tanzania kwamba kazi zao zikasimama, na hatukupata taarifa yoyote, hakuna chochote tulichoambiwa, lakini tuliona watu wameenda Tanzania na wakawa na ripoti yao. So wako kule mpaka siku ya leo, hakuna kazi yote inafanyika.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mpakani Namanga.